Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mwalimu, tumemwona Clement Mzize ambaye pia aliwahi kupita kwenye mikono yake. Ni mchezaji wa namna gani hasa leo?
Ni mchezo
Clement Mzize tumemwona ambaye ameingia na kupata goli. Ni mchezaji wa namna gani ambaye pia amewahi kupita kwenye mikono yako ukimtazama?
Mie si mnajua nalitosha Gustavo, nikatosha Paolo, nikatosha Paolo, anaitwa Paolo Boxer. Boxer alicheza mechi ligi yangu na mechi 38 ukatia na EF mechi 38 mu first 11. Ule mtoto Gustavo Costa Union, si mlimuona?
Mustafa.
Ya, alicheza na mimi mechi karibu 17, 18. Okay, na Mtwara under 20. Clement ye ule. Unasikia? Clement ni mchezaji mwenyewe alikuwa na vitu vyenyewe wakati anatoka kule kwake, nikamboresha, nikaambia viongozi mara nyingi wamchezeshe kwanza, afanye mazoezi na nani, na timu kubwa. Unasikia? Afanye mazoezi na timu kubwa. Nabi akamchukua akafanya mazoezi na timu kubwa, akacheza mechi ya kirafiki, wakaona kama huyu mchezaji ni mchezaji mwenyewe iko na uwezo. Clement alitumiwa tiketi ya ndege na Olympique de Marseille, si mnajua? Okay? Na mara nyingi nalisema kama huyu mtoto akakuwa naanza mara nyingi mechi akaanza, ni tofauti na wakati anaingia, tofauti na hawezi anza sababu mko na Mayele. Okay, mimi ni mchezaji mwenyewe iko na uwezo, akafurisha mechi 5-6 ya kwanza 5-6, ule mtoto anakuwa na mwili wake unazoea kucheza mamechi, ni tofauti na saa anaingia, tofauti sana sana. Hapa yaonesha uwezo wake sana, sababu ayafurudiza mamechi mingi yenye anaanza, na ndio maana yaonesha uwezo wake wote, na akisha kuwa na ile nani sensation tunaita ya yeye kucheza mamechi nyingi, anaanza leo, anaanza mechi inayofuata, anaanza mechi 5-6 ya kufuatana. Ule ni jini ule. Chance ndogo kuitumia na kuweza kufanya difference, unasikia? Na ile fasi ndogo ndio ile nalisema wana 80% bana bahati ya kutufunga, me ile 20 na hiyo unataka kusema hapa ndio ile fasi ile hatukuitumia,
Okay, dirisha la usajili limefunguliwa.
linafunguliwa.
Unadhani maboresho gani ambayo utayafanya?
Dirisha ndogo timu zote za Tanzania nadhani kama dirisha ndogo watatafuta maboresho. Okay, isipokuwa saa ingine wale wakubwa Yanga, Simba, Azam, wao me ima timu nyingine zote nadhani zitatafuta kuboresha, na sie tutatafuta kuboresha fasi yote, wing, striker, midfield, namba 6, namba 8, fullback.
Nafasi gani hasa unatakiwa kuboresha?
Tunasajili wachezaji karibu 7 8 hivi wenyewe watasajiliwa kama matimu zingine zote.
Kocha, umeweza kuruhusu magoli matatu na performance kwenye kipindi cha pili. Nini hasa ambacho kisababisha wachezaji wako kukosa concentration kwenye kipindi cha pili?
No, sio kukosa concentration. Uko na concentration me ila unawaza namna nyingine tofauti, na kuwaza tofauti unawaza saa nyingine vibaya, na ile vibaya inaleta kosa kufuatana na mtu mwenye uko naye mwenyewe unamkaba au mtu. Nataka kuwapatia mfano wa Morrison, unasikia? Fullback fasa alikuwa mtu alikuwa naye hawezi kuwa pale, unasikia? Na ile tulisumulizia mara nyingi, na ile makosa kidogo kidogo, na ndio inafanya difference ya wachezaji wakubwa na wachezaji wenyewe uko wazuri na wachezaji wenyewe wiko wa kawaida.
Mwalimu, lakini
Unasikia, tuko na wachezaji wazuri na ila kuna saa moya mtu anaye anafanya difference kwa kumchenga bila mpira, unasikia? Na njoo ile inatokea, sio kusema kama ulisema nini,
Walikosa concentration.
haiko concentration, sio concentration, ni kufuatana tu na gisi alifikiria muda ule wakati mpira ulikuwa.
Polisi Tanzania mmeendelea kusalia chini kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nini sasa mnaenda kufanya? Mchezo ujao mnacheza dhidi ya KMC ambao nao wametoka kupata ushindi kwenye mchezo wao dhidi ya Coast.
Mchezo hata wa leo tulikiana na tukutafuta tupate ushindi. Okay? Bon, mchezo wa KMC tunacheza ni mchezo ngumu. KMC timu nzuri, wanacheza wazuri, itakuwa timu ngumu. Me ila difference ya KMC na sie kwangu mie haiko kubwa sana sawa difference ya Yanga leo, Azam au Simba. No. KMC tofauti na sie ni timu nzuri, me ila difference ukubwa wake na sie sio mkubwa sana sana hii tunacheza leo. Na pale sasa nadhani kama mambo itakuwa tofauti.
Eneo gani sasa ambalo mnaenda kuboresha zaidi
Hakuna eneo kama yenyewe na plani ya kusajili wachezaji ilikuwa tokea kabla mimi kufika kuanza mazoezi mechi ya Azam. Naliona ubovu wa timu, fasi gani tutafanya. Sio mechi ya leo inaamua sema hapa leo tena tutaleta mtu fulani. No, plani yetu ya kusajili tulishakuwa nayo, tunaijua, na ile iliyotokea leo sio kitu kenye kitatuambia tena tunafaa tuonge. No, wachezaji tunajua fasi gani tunafanya mara.
Eneo gani zaidi Yanga waliwazidi leo?
Eneo gani? Yanga alituzidi fasi yote, possession ikampia wakati kuna possession mpia zaidi kukushindia sasa unanizidi fasi yote.
Mwalimu,
Wakati nakuachia mpia.
tumemwona Clement Mzize ambaye pia aliwahi kupita kwenye mikono yake. Ni mchezaji wa namna gani hasa leo?
Ni mchezo?
Clement Mzize tumemwona ambaye ameingia na kupata goli. Ni mchezaji wa namna gani ambaye pia amewahi kupita kwenye mikono yako ukimtazama?
Mie si mnajua nalitosha Gustavo, nikatosha Paolo, nikatosha Paolo, anaitwa Paolo. Boxer. Boxer alicheza mechi ligi yangu na mechi 38 ukatia na EF. Mechi 38 mu first 11. Ule mtoto Gustavo Costa Union. Si mlimuona? Ya, alicheza na mimi mechi karibu 17, 18. Okay? Na Mtwara under 20. Clement ye ule. Unasikia? Clement ni mchezaji mwenyewe alikuwa na vitu vyenyewe wakati anatoka kule kwake, nikamboresha, nikaambia viongozi mara nyingi wamchezeshe kwanza afanye mazoezi na nani, na timu kubwa. Unasikia? Afanye mazoezi na timu kubwa, Nabi akamchukua akafanya mazoezi na timu kubwa, akacheza mechi ya kirafiki, wakaona kama huyu mchezaji ni mchezaji mwenyewe iko na uwezo. Clement alitumiwa ticket ya ndege na Olympique de Marseille, si mnajua? Okay? Na mara nyingi nalisema kama huyu mtoto akakuwa naanza mara nyingi mechi, akaanza. Ni tofauti na wakati anaingia. Tofauti na hawezi anza sababu mko na Mayele. Okay? Mimi ni mchezaji mwenyewe iko na uwezo akafundisha mechi 5 6 ya kwanza, 5 6. Ule mtoto anakuwa na mwili wake unazoea kucheza mamechi. Ni tofauti na saa anaingia. Tofauti sana tana. Hapa yaonesha uwezo wake sana sababu ayafurudiza mamechi mingi yenye anaanza. Na ndio maana yaonesha uwezo wake wote. Na akisha kuwa na ile nani sensation tunaita ya yeye kucheza mamechi nyingi, anaanza leo, anaanza mechi inayofuata, anaanza mechi 5 6 ya kufuatana. Ule ni jini ule.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.